Na vigelegele. Tunamshukuru Mungu kutupa nafasi na kanisa kuandaa nafasi hii ili watu wapate habari njema. So mshangilie Yesu kwa habari hizo njema. Sisi tuliofika tunaendelea. Nashukuru, naona mko. Sema amina. Hebu sema tupo. Sasa kwa sababu siku tatu nimehubiri kwenye vyuma huko kwenye radio, inanifanya kuona nyie ni wengi. Si useme amina. Sababu nimehubiri watu wametubu, wameponywa. Sasa nyie mlioko live ni zaidi. Mshangilie Yesu aliye hai. Na ili kuokoa muda wetu, tufungue kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakumsadiki walipomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Hebu tumpe Yesu makofi kwa neno lake. Biblia inasema baadaye akaonekana kwa wale 11 alipofufuka. Naomba katika mkutano huu Mungu aonekane juu ya shida yako kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu aonekane kwenye taabu yako, aonekane kwenye majaribu na magonjwa yako, maana tunayemhubiri yuko hai. Mshangilie Yesu aliye hai. Alipofufuka akawakemea kwa kutokuamini kwao, lakini wale 11 walimuona. Mshike jirani yako, mwambie Mungu aonekane katika taabu yako, katika magonjwa yanayokutesa, majaribu, taabu, Yesu aonekane, maana yuko hai milele na milele. Tumshangilie Yesu aliye hai. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Biblia inasema kama tunavyofahamu, takulindia muda unisikilize. Kama tunavyofahamu, baada ya mateso mengi aliyoyapata Yesu, baadaye akafa msalabani. Unajua alikaa masaa 6 pale msalabani. Ilipofika saa 9 akalia, Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ilibidi Mungu amwache kwa kuwa dhambi zetu zote ziliwekwa juu yake, na ikuwa rahisi Mungu amwangalie mwanaye wakati amechafuka juu ya dhambi. Unajua masaa yale Yesu alikaa pale msalabani akifanya upatanisho ili sisi wote tumwamini tuokolewe, tusiende jehanamu, lakini twende mbinguni. Sema amen. Na Biblia inasema, namshukuru Yesu hajabaki kule kaburini. Mitume wengi wamebaki, mifupa yao ipo kaburini, manabii wengi na watakatifu wengi wakingoja siku ya parapanda, lakini tunayemhubiri kaburi lilishindwa kumshika. Siku ya tatu asubuhi akafufuka. Sema amen. Kwa hiyo tunamhubiri mtu ambaye majini, mapepo, kila kilichoko duniani na mbinguni kinafahamu ameshinda kifo na mauti. Biblia inasema akamtokea Mariamu Magdalena akamtoa pepo 7. Na hata kama wiki una magonjwa na mateso na mapepo, Yesu ni yule jana na leo na hata milele, bado anaponya na anaokoa, atakufungua wewe ulioko mbali, ulioko nyumbani. Hayo majini, mateso yanayokutesa, tutakapoomba huo upako utakugusa na maombi haya yatakuweka huru, maana yanaenda na upako wa Roho Mtakatifu. Mshangilie Yesu aliye hai. Akamwambia, nenda ukawaambie ndugu zako nimefufuka. Lakini wanafunzi wa Yesu hakuna aliyeweza kukubali, wakaendelea na roho ya kutokuamini.
Hakuna aliyeamini. Yesu akawatokea watu wawili waliokuwa wanaenda shambani, akawatokea akajidhihirisha kwao kwa sura nyingine, wakafahamu huyu ndiye Mwokozi. Unajua hakuna shida, Yesu akikutokea utamjua tu, maana ana alama za misumari. Mshangilie Yesu kama una amani. Na hakuna jini wala pepo anaweza kuigiliza sura ya Yesu. Sura ya Yesu imebaki ni yenyewe tu. Ndio maana mlevi akikutana na Yesu anaacha ulevi. Ukikutana ukiwa mgonjwa, magonjwa yanaisha, maana unakutana na nafsi ya Mungu iliyo hai. Yesu akawakemea kwa kutokuamini kwao. Na hata leo rafiki zangu wengi huamini. Una imani ya Kikristo tu ya kwenda kanisani, ya kubatizwa, lakini una imani ya kuokoka. Ni vitu tofauti. Imani ya Kikristo na imani ya kuokoka ni vitu tofauti. Imani ya Kikristo ni ustaarabu tu, upate jina, uitwe fulani, uendelee na mambo yako. Na ndivyo watu wengi walivyo. Majority ya watu wengi wana majina ya Kikristo. Ni Petro lakini hajaokoka, Yohana lakini hajaokoka, mwingine anajiita mamaye Yesu, anaitwa Mariamu. Haijalishi hata ukichukua jina lolote, shetani haogopi. Maana kama ni kubatizwa, hata yeye alibatizwa akaitwa nyota ya asubuhi, lakini leo ni giza. Shetani ni giza tu, matendo yake ni maovu. Kinachomwogopesha shetani ni mtu aliyeokoka. Mshangilie Yesu aliye hai. Kina Petro wapo, kina Yohana wapo. Nenda kilabuni, wana vilabu, wanauza pombe ya kila aina, wana majina tu. Hayo majina hayatuingizi huko, wala imbabaishi shetani. Ukitaka kumbabaisha shetani, uokoke, uwe na Yesu moyoni. Hapo shetani ana la kufanya kwako. Si useme amen, amen. Mshike jirani yako, mwambie jioni ya leo mchukue Yesu moyoni mwako, na hivyo vita utavishinda. Akawakemea kwa kutokuamini kwao. Walipotambua wakajua ni Yesu. Naomba katika siku hizi mbili tatu umtambue Yesu aliyekufa akafufuka. Ukishamjua hakuna kitakachokusumbua. Shangilie Yesu aliye hai. Ukishamjua Yesu ubabaishi. Kama ni dini tulikuwa nazo haijatusaidia. Mimi nilisali miaka 5 haijanisaidia, lakini dhambi ziko pale pale. Naambiwa kasali Salamu Maria mara tatu, Baba yetu sijui na nani jumlishi. Hiyo haimsumbui shetani. Kinachomsumbua shetani ni toba iletayo wokovu. Sema amen, mshangilie Yesu aliye hai. Hiyo hata uombe kama kasuku haikusaidii, haikusaidii. Mimi sihubiri injili ya kukubembeleza, na kuhubiri injili iliyonyooka. Sema amen. Pigie Yesu makofi na sihitaji, kwa sababu sikuhubiri ili unipe sadaka, na kuhubiri ili mbingu inikubali kuwa nimehubiri kweli. Ni afadhali usiokoke, lakini usikie Yesu anaokoa na anaponya.
Amen.
Inatosha. Useme amen.
Amen.
Mwambie jirani yako haifai, mwambie lazima uokoke. Usipookoka utahukumiwa.
Amen.
Kuna vitu hahitaji kubembeleza, havihitajiki kubembeleza. Ukiokoka ni faida yako, ukikataa ni hasara yako milele, utatupwa jehanamu, hakuna atakayekusaidia. Yesu akawaambia wanafunzi, kazi iliyobaki, enendeni ulimwenguni mote muihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Unajua watu hawajui tu. Hebu mwambie jirani yako kuokoka ni habari njema, ni kwa sababu hujui. Hujui tu. Kuokoka ni habari njema. Si useme amen. Unapookoka ni habari njema. Na tunaposema kuokoka ni kujiokoa na hukumu ya Mungu inayokuja na kuwa mikononi mwa Yesu aliye hai. Si useme amen. Na kama Yesu ni Mwokozi, lazima akuokoe, maana ndio kazi yake. Kila mtu ana kazi yake.
Hebu mguse jirani yako, mwambie hata wewe una kazi yako, si sawa? Kila mtu anayo. Mchawi ana kazi yake. Usiku ikifika anaenda kuanga. Wakati umelala, yeye anaenda kupiga milango ya watu nyuma kwa nyuma, utakamatwa tu. Una siku yako, mwambie jirani yako 7 ziko mbele yako, 40 mwisho uvuki. Hiyo ni kazi yake. Mlevi naye ni kulewa tu, atakunywa pombe ya kila aina. Kama ni madawa ya kulevya atachanganya. Nishukuru nchi yangu maana inadhibiti ulevi na madawa ya kulevya. Si useme amen, amen. Utalewa tu. Na watu wanasema kulewa, kunywa kidogo si mbaya. Biblia inasema hata usionje, usiguse, maana utaangamia. Sema amen. So Mwokozi kazi yake lazima akuokoe na kukuponya. So useme amen, amen, amen. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Tuko pamoja? Lazima akuokoe. Kama unamkiri ni Yesu, lazima uokoke. Na kuokoka lazima uache dhambi. Sio kuishi dhambini unasema Yesu ni Mwokozi. Huwezi kumuita Mwokozi wakati hujaokoka. Ukimwamini anakuokoa. Tuko pamoja watu wa Yesu? Na ukimwamini anakuponya, maana ni mponyaji. Kaburi lilishindwa kumshika Yesu. Alipokata roho, miamba ilitikisika, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, akashuka mpaka huko kuzimu, akatembea, maana ni Mwokozi wa ulimwengu. Yesu aliye hai. Shangilie Yesu aliye hai, ni Mwokozi. Kaburi lilishindwa kumshika, akamwambia shetani, nipe funguo nifufuke. Asubuhi sana ya Jumapili Yesu akafufuka. Alipofufuka akatupa mamlaka mbinguni na duniani. Shangilie Yesu aliye hai. Ompe Yesu makofi, makofi, makofi. Ndio maana ukikemea pepo anaondoka, maana anamuona Yesu moyoni mwako. Sema amen. Angebaki kaburini nisingemuhubiri, tusingemsema anaokoa, lakini yuko hai milele na milele. Sema amen, amen. So mpe Yesu makofi ya juu kwa juu, ya juu, vigelegele kwa Yesu aliye hai. Na watu wengine wanasema, I say, duniani huwezi kuokoka. Acha kuchanganyikiwa. Hapa ndio mtu anaanza jehanamu. Usifikiri jehanamu watu wanaanza wapi? Unaanza hapa. Mateso ya jehanamu, dalili zake unaanza hapa. Na uzima wa milele unaanza hapa. So useme amen. Sema amen. Wewe ukitaka kuona mtu ana mateso, muangalie mlevi anavyoanguka, anavyovunjika vunjika. Angalia ukimwi unavyowasaga watu, wanavyoangamia. Jehanamu unaanza hapa. Wengine wanasema huwezi kuokoka ukiwa duniani. Biblia yangu inasema katika Zaburi 16:3, watakatifu walioko duniani ndio niliopendezwa nao. So useme amen. Hapa ukisoma Waibrania 9:28 anasema kama walivyowekewa wanadamu hukumu baada ya kufa. Yaani ukikata roho unavukia upande wa hukumu. Sasa mimi sijui, naomba unisikilize tu. Sijawahi kumuona bi harusi anayekuja kupambwa hapa kanisani, si sawa? Mbona muongei, simuseme amina? Yaani siku bi harusi anaolewa anakuja kujipamba hapo madhabahuni, yupo? Au Ngaramtoni ameshatokea? Tuweke kati ya maajabu 7 ya dunia. Sijui atengenezewe nywele, avalishwe gauni madhabahuni, haiwezekani. Anaandaliwa mbashi. Akija, unajua hata bwana harusi akiingia hakuna hata mtu ana kazi na bwana harusi. Kila mmoja anamtafuta bi harusi, maana hata mbinguni watakaoshangiliwa ni bi harusi. Mshangilie Yesu aliye hai. Yeye anayetafuta. Huwezi kujiandaa hapa, unajiandaa huko nyumbani. Sasa huwezi kwenda kuvalia mbinguni mavazi ya wokovu, tunavalia hapa duniani. Mshangilie Yesu hapa, ili upate mtihani. Ukiingia mbinguni waseme karibu mwanangu, umeshinda majaribu. Tuko pamoja watu wa Yesu? Mshike jirani yako, mwambie amua vizuri, sawa? Mweleze kwa sauti, mwambie amua hatima yako vizuri leo.
Mwambie usingoje mtu akuamulie, amua mwenyewe. Mimi mwaka wa 81, miaka 5 nimeabudu, naenda haisaidii, nimetubu. Hata ukijiosha kwa magadi na toba aina gani bila kumpokea Yesu ni kazi bure, dhambi haiondoki. 81 Januari jioni saa 12, mwanaume Yesu akanitokea akaniokoa, mpaka leo naendelea na kumhubiri Yesu aliye hai. So useme amen, amen. Kuhusu mwelezo unamwogopa? Sijui ukiokoka unachanganyika. Hakuna mtu mstaarabu duniani kama aliyeokoka. Kama unaamini mshangilie Yesu aliye hai. Mtu kama mimi nimechanganyikiwa. Mtu social smart ninaye Yesu. Nikianza kunena raba shaka ya mbingu inashuka juu yangu. Shangilia Yesu wewe. Ni habari njema. Si mngesema amina jamani? Naenda kumaliza tu baada ya muda. Ni habari njema. Hebu sikia tu. Ndege ikianguka yenye watu 200, hawakimbilii walikufa wangapi? Wanasema wameokoka wangapi? Si sawa? Gari imetafuna watu, wanasema wameokoka wangapi? So mshangilie Yesu kama una amani. Makofi. Mimi niliposikia hiyo ajali moyo wangu ulishuka tu, nikasema maski. Kuangalia kwenye YouTube wamerusha, alafu watoto wale wamepangwa. Nilianza kutiririka machozi. Sijatiririka machozi kwa sababu wamekufa. Niliona, je, wangapi wameenda mbinguni na wangapi wameenda jehanamu? Ni wangapi kati ya watu 35, wanafunzi 32, walimu wawili na dereva. Mimi kilichonihuzunisha, wangapi wameingia lango la mbinguni? Usikiri tunaogopa watu kufa, kinachotuogopesha wamekwenda wapi? Kama mmesoma yule mwanamke, kuna mwanamke mmoja mume wake alifariki, alikuwa na mwezi tangu afariki kabla ya ajali. Yule ambaye watoto alifiwa na watoto watatu, si mmesoma? Watoto watatu, mmoja wa kumlea. Aliposikia watoto watatu wamekufa, naye alikata roho pale pale akafa. Sasa unafikiri wameenda wapi? Lakini waliookoka ni habari njema, si useme amen? Shangilie Yesu kama una amani. Kuokoka ni habari njema ndugu yangu, si kupotea. Kwa hiyo jioni ya leo ninapokwenda kukuhubiri, sikia rafiki, wewe ulioko mbali, uliye karibu, tunakuletea habari za Yesu aliye hai. Hakuna njia ya kuingia mbinguni nje ya wokovu. Hakuna kumwona Mungu pasipo kuokoka. Hutaweza kumwona Mungu pasipo kuokoka. Utamuona Mungu tu kwa kukubali kazi ya Calvary. Na nimshukuru Mungu ambaye waliokaa hapa wameokolewa. Kama umeokolewa, mshangilie Yesu aliye hai. Na kama ni bado, mshukuru Mungu wakati unapumua rafiki. Wakati unapumua una nafasi. Leo binti moja alinipigia simu akasema, mimi niliokoka lakini nimeacha wokovu. Ulivyokuwa unahubiri, Roho Mtakatifu amesema na mimi, na sasa ninaamua kutubu. Nikamwambia tubu kwa jina la Yesu aliye hai, maana ukitengeneza maisha yako mbingu inakupokea. So mshangilie Yesu aliye hai. Hata kama huko uliorudi nyuma, una nafasi ya kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaokoka una nafasi ya kusema kungali kuna nafasi. Jioni ya leo ninaamua juu ya hatima yangu, na ukiamua unaokoka. Hebu tumpe Yesu makofi na vigelegele kama tuna amani. Naomba hapo ulipo, hebu simama tumuombe Mungu wetu. Mikono yako juu. Funga macho yako, usimwangalie mtu mwingine. Funga macho yako. Wewe uliyeko mbali unayenisikia, kiburi chako isikuzuie ukashindwa kumwamini Yesu. Hiyo kazi inayokuzuia tu ujali, hilo duka utaliacha. Kuna siku utaacha rafiki. Leo unafikiri tunatania, laiti ungesikia utulie ili usikie maombi haya. Hiyo kazi inayokudanganya, hayo yanayokuponza rafiki, hayo yanayokupa kiburi, kuna siku utaacha. Kuna siku utaacha. Hata kama unajenga nyumba hujui Utaacha. Namkumbuka mwanamke mmoja pale kwetu tunapoishi Bara, alijenga nyumba ya mamilioni na akapanga tarehe ya kuhamia maskini. Kumbe binadamu bila Mungu hana maana. Hakujua kitakachomtokea. Alikuwa anafanya kwenye maeneo makubwa tu yenye fedha, na aliandaa, alijenga nyumba yake nzuri, kaweka geti la tausi, ukipita tu hata wewe mwenyewe utafurahi. Unajua kuna maeneo unapita unasema laiti na mimi Mungu angenipa niishi nyumba kama hii kabla sijaondoka duniani. Unaishi patabu, bado unaenda patabu. Si muamini Yesu aliye hai. Hayo maisha ya dharau. Weka ujana wako chini, weka ustaarabu ulionao chini. Maisha haya ni ya kitambo tu, yatapita, hutayakumbuka tena. Tulishangaa, ilikuwa mwezi wa 5, yule mwanamke ile tarehe alipanga amie, ameandaa sherehe kubwa. Kumbe binadamu ni kiburi tu kinachoweza kumsumbua, hajui kilichoko mbele yake. Mwanamke yule aliandaa, kama ni fedha alikuwa nazo, kitu ambaye alikuwa nayo ni Yesu tu. Maana unaweza ukawa na fedha, ukawa na cheo kizuri, ukasifika kijijini, lakini mbinguni huna hata sifa, hutambuliki huko juu, hata jina lako halijulikani, halijulikani. Mwanamke yule aliwekeza, siku ile anahamia, mwisho hali sijui kabla ya wiki mbili, wiki moja, mwisho akaugua ghafla, sijui kilichompata, kama amerushiwa majini sijui. Hata wewe utarushiwa tu kama una Yesu. Kama una Yesu unaweza ukafa saa yoyote, unaweza ukapoteza maisha saa yoyote. Huna ulinzi, unatembea tu, hirizi zako hazitakulinda. Hayo ni mapepo yanayokutesa tu. Kama una hirizi kakate kati ukachome, haisaidii. Mpokee Yesu awe mwokozi wako. Mwanamke yule akapigwa operation, wakati madokta akijitahidi akapoteza maisha. Starehe ya kuhamia nyumba aliyoipanga, anaingia kwenye nyumba yake kwa kuzikwa. Maisha yalishamchenga. Maisha bila Yesu hayana maana. Baba unayenisikiliza toka mbali huko uliko, laiti ungejua ungenyamaza kimya, usikie hata maombi haya, huenda yatakulinda ufikie toba ya kweli. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Wewe umeokoka hujaokoka, wewe inua mikono yako juu. Tusogee polepole hapa mbele, wote tusogee, tunahitaji kufanya maombi. Mnasogea tu mpaka pale mnaacha nafasi fulani. Punga mikono yako kwa juu. Hebu wote tumuombe Mungu wetu, kila mmoja apaze sauti yake, kila mmoja uombe, kila mmoja uombe. Rikoloboshaka yantayobosaka shekeriolobosaka. Kama unanena kwa lugha, omba tu, omba kwa ajili ya watu wetu waliofungwa wasiotaka kuokoka. Omba kwa ajili ya watu wetu waliofungwa, wanawake kwa wanaume, vijana wa kike na wa kiume, wanaopuuzia neema ya Mungu, wasiojua muda umeisha, wasiona hatari mbele yao. Kila moja uombe. Kama unanena kwa lugha, nena.
Omba kwa ajili ya wasiookoka, omba kwa ajili ya macho yao yametiwa giza, hawajui asubuhi wala jioni wala usiku, hawajui tunaishi wakati wa jioni. Rioposekeyanda laboshaka kandialakabosekioloboshaka yekeyanda ya musaka.
Oh, yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Yes,
Endelea kuomba kwa ajili ya waliofungwa dhambini na kwa ajili ya wagonjwa. Liandolobosaka karabosikiandalaboshaka yekesekiandalababota.
hallelujah. Yes.
Yesu, watazame baba zetu, watazame wa mama na wa baba, vijana wa kike na wa kiume waliofungwa katika giza, waliofungwa na dhambi, waliofungwa na roho za kidini, waliofungwa na maroho ya shetani, waliofungwa katika dhambi, waliofungwa katika giza, wasiojua wanakoelekea. Ee Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, endelea kuomba, omba tu. Fungua anga ili la Ngaramtoni, fungua mashariki mwa Ngaramtoni, fungua magharibi, kusini, kaskazini.
Jesus. Pita katikati.
Waite wale ambao ni kondoo zako, nao ni kondoo wa zizi lako, lakini wamefungwa, wamefungwa, wamefungwa.
Bwana. Kona Oh, yes.
Kuzimu iwaachie, mashimo iwaachie, kuzimu iwaachie, maroho yaliyowafunga iwaachie kwa jina la Yesu. Waachiliwe kwa jina la Yesu, waachiliwe. Wamefungwa na adui, wamefungwa, waachiliwe. Omba, omba, omba.
Achia maisha ya watu.
Rikosekele bobobobobo shaka ya rikolobo saka.
Achia maisha ya watu. Achia kina mama.
Watu wetu waachiliwe, wamefungwa kwenye mapango, wamefungwa kwenye mashimo, ni watu wanaochukuliwa wauawe, ni watu akiwachinja usiku na mchana.
Achia kina baba. Achia vijana. Achia wamama. Jina la Yesu. Achia kijiji hiki. Achia wanaume na wanawake.
Kijiji hiki kimefungwa, hawana hamu na wewe Yesu.
Katika jina la Yesu.
Gusa mioyo yao, gusa roho zao, gusa maisha yao. Wengine wamelala manyumbani, ni wagonjwa, lakini wameshindwa kutii. Kuja wasikie habari njema ili wafungue. Wengi wanafia dhambi, wengi wanachukuliwa. Kuzimu imepanua mdomo kwa ajili yao. Kuzimu inawameza usiku na mchana. Kuzimu inafurahia miili yao. Kuzimu inawapokea usiku na mchana, wanashuka huko usiku na mchana. Ni maombi yetu Bwana, uwasikie, utusikie, waokoe. Yesu waokoe, wanachukuliwa usiku na mchana. Inua mikono ya kuendelea kuomba. Tuombe kwa ajili ya kijiji hiki, tuombe kwa ajili ya vijiji vilivyotuzunguka. Watu wanachinjwa usiku na mchana, mapepo yanawateremsha kuzimu usiku na mchana kwa kutokuamini kwao. Kuzimu inafurahi, shetani anafurahi kulitolea jua lake dhabihu, akiwachinja usiku na mchana, wanawake kwa wanaume, vijana wa kike na wa kiume, wengi wanauawa, wengi wanachinjwa. Ee Mungu, tega sikio lako usikie maombi ambayo watumishi wako tunaomba tunapoungama kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi za watu wetu, kwa ajili ya dhambi za vijiji vyetu, kwa ajili ya dhambi za taifa letu. Ee Mungu, tega sikio lako usikie maombi yetu Bwana, tunapoomba kwa ajili ya majirani waliotuzunguka wasiotaka kuamini, wamefungwa, wako kwenye mateso. Rioposhekiandalobosaka yakasoko yandolobosaka.
Majini.
Endelea kuomba, omba tu rafiki,
Vifungo vya mapepo.
endelea kuomba, omba tu.
Jina la Yesu. Achia kijiji hiki. Achia kijiji hiki. Achia kijiji hiki.
Katika jina la Yesu aliye hai, kijiji hiki kiachiliwe, kuzimu achia, mapepo achia.
Achia vijana. Achia vijana. Waachie vijana.
Ninaangusha falme Ninaangusha mamlaka wa kuagiza pepo wachafu kwenye ulimwengu wa roho, roho za kutokutii, roho za kutokuamini, roho za kipagani, roho za kidini, roho za ulevi, roho za maovu zilizowashika watu, zilizowafungia humo, katika jina la Yesu.
Waachie vijana. Pepo la ulevi, pepo la ulevi, pepo la ulevi, achia kijiji hiki. Pepo la ulevi, achia kijiji hiki. Pepo la uzinzi, achia kijiji hiki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Minyororo ya dhambi iliyowafunga, mioyo yao imefungwa, wameshindwa kuamini.
Pepo la wizi, achia kijiji hiki.
Kwa jina la Yesu aliye hai, tunawafungua, tunawaweka huru kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, tunavunja, tunaharibu.
Oh, katika jina la Yesu. Roho ya kutokuamini, roho ya nini, roho ya nini, achia kijiji hiki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, omba, omba katika jina la Yesu. Ninaharibu roho za kutokuamini, ninazivunja, ninaziteketeza, maana tumepewa mamlaka ya kuharibu, kuangamiza, kubomoa, kuteketeza, ili kujenga na kupanda.
Yekatekelaba kwa jina la Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu, kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza wa magharibi, tunaondoa chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Riopo shaka, riopo shaka. Baba, asante. Mikono yako inua juu, usichoke. Endelea kuomba rafiki. Tuombe kwa ajili ya mama zetu, tuombe kwa ajili ya baba zetu, kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya watu waliofungwa wasiotaka kuamini.
kwa jina la Yesu. Okoa Yesu, okoa Yesu, okoa Yesu, okoa Yesu, okoa Yesu.
Yesu asante. Yesu asante.
Epusha kijiji hiki na hukumu, epusha kijiji hiki na mauti, epusha kijiji hiki na jehanamu kwa jina la Yesu.
Yesu asante. Yesu asante. Leta rehema
Okoa baba, okoa mama kwa jina la Yesu.
kupitia Injili, leta msamaha, leta uponyaji.
Yesu, leta uamsho, leta uamsho katika kijiji hiki kwa jina la Yesu.
Wako wagonjwa waliolala manyumbani, wako wanaotembea wakiwa wagonjwa, Bwana waponye.
Oh yes Lord, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Wengine wana magonjwa mabaya, uwaponye, wahurumie. Yesu, ulikwenda huko na huko ukiwaponya magonjwa yao, ukiwafungua, ukiwaponya waliokuwa wameteswa.
Minyororo ya magonjwa, minyororo ya magonjwa, magonjwa ya asma, magonjwa ya vifua, magonjwa ya vifua, ukimwi, sukari, kwa jina la Yesu tunakataa kwa jina la Yesu katika kijiji hiki tunakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh Baba, magonjwa ya presha, sukari, ukimwi, sukari, magonjwa aina zote, magonjwa ya mapepo, majini, kwa jina la Yesu wapone, wafunguliwe kila magonjwa, magonjwa ya stroke, kupoza, kwa jina la Yesu wapone, wafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakemea roho za kichawi, roho za kishirikina, upagani, ninakemea kwa jina la Yesu.
Juu ya kijiji hiki, kila kifungo cha magonjwa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mifupa, kwa jina la Yesu.
Mapepo ya kuzimu, roho za shetani ziwachie, zipo saka, katika jina la Yesu aliye hai, waachiliwe, wapone kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, katika jina la Yesu, roho zote za giza, achia eneo hili, achia kijiji hiki, achia wanaume kwa jina la Yesu Kristo.
Sante Yesu. Shusha mkono wako chini pole pole.
Haleluya.
Funga tu macho yako rafiki. Tulia, tulia rafiki, nikuombee. Kama hujaokoka, kama hujawahi kuokoka na unapenda umpokee Yesu awe mwokozi katika maisha yako, una nafasi nzuri. Tusije kukuacha ukasema sijapewa nafasi. Tunapenda kwenda polepole, tukupe nafasi uamue hatima njema, umpe Yesu maisha yako. Hata kama ulikuwa umeokoka umerudi nyuma, una muda mzuri wa matengenezo. Kama hujaokoka, nyosha mkono wako juu nikuombee jioni ya leo. Nyosha tu. Wewe ambaye hujaokoka, ambaye uko katika viwanja hivi, nyosha tu. Hata kama uko mbali, nyosha mkono wako juu. Tutaomba kwa ajili yako. Funga macho yako tu, funga. Nyosha mkono wako juu. Wewe ambaye hujaokoka na aliyoko mbali, hata kama uko mbali unanisikia, nyosha mkono wako juu. Nyosha tu juu, nitakuombea hapo hapo ulipo na Mungu ataenda kukugusa. Hebu tufunge macho yetu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Yule ambaye amesikia habari njema, ninamweka mikononi mwako, na maombi haya afuatie kwa imani. Fuatia maneno haya hata kama uko nyumbani. Sema, ee Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninagairi dhambi zangu, ninageuka katika jina la Yesu.
Ninakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Futa dhambi zangu, ondoa udhalimu wangu na uovu wangu machoni pako. Unisamehe Yesu, unitakase Yesu, nipe uweza, nifanyike mwanao. Ninakukiri Yesu, kwa wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, magonjwa yako endelea kukemea, kemea, kemea katika jina la Yesu. Upofu kwenye macho, upofu toka, hama, hama kwa jina la Yesu. Nakemea, toka magonjwa, hama kwa jina la Yesu. Macho yako yaone sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu aliye hai, pokea katika jina la Yesu. Endelea kuomba, omba tu, omba, omba. Wazee wa kanisa wanaweza kutusaidia kuomba na wagonjwa kwa jina la Yesu. Kifua kinachokutesa ninaamrisha, toka kifua, toka magonjwa, hama,